Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ashukuriwe.
Amen.
Yeah. Tunashukuru Mungu sote kwa pamoja kuwa hapa leo tena, tarehe ya leo, mwezi huu, mwaka huu, mahali hapa kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu linapotolewa kwa mkutano wote hapa, Mungu ni wa ajabu. Mwingine analipokea linakuwa dawa, mwingine ni chakula, hapo hapo linatoka kwako linakuja na tibu, mwingine linamfariji tu, kwa amevunjika moyo, anagangwa moyo. Hilo ndio neno, ujumbe huo huo ndio maajabu ya neno la Mungu. Unapolitafakari kweli, Mungu hawezi kukuacha. Ni muhimu sana kutafakari neno la Mungu, hasa unalofundishwa. Tunamshukuru Mungu kuendelea na fundisho letu, maskani ya Mungu. Wiki jana tumesema maskani ya Mungu ni nini? Kwanza tumezungumzia maskani kwa tafsiri tu nyepesi, mahali mtu anapoishi. Maskani ya Mungu. Nitamuomba kwanza mzee wetu Principe Mahano kwa Kifaransa tu anisomee ile verse tulisoma wiki jana, ni Waefeso. Nani anakumbuka tulisoma wapi jana? Nishasema kitabu. Kumbuka basi sura. Waefeso sura ya ngapi? Nani anakumbuka? Waefeso sura ya pili, mtoto turuhusu. Sura ya pili mstari wake 22. Le livre des Éphésiens, chapitre 2, verset 22.
Dans la Sainte Bible, Éphésiens, chapitre 2,
Oui.
verset 22, au nom puissant de Jésus.
Amen.
Amen.
En lui, vous êtes aussi édifiés pour être habitation de Dieu en esprit. Amen.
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 Neno nilikuwa natafuta mkifaransa ile habitation, makao. Kiswahili kinaenda maskani. Kiingereza wanasema dwelling. Maskani, makao ya Mungu. Nikienda kwa Kiswahili cha kwetu nilikozaliwa, nyumba ya Mungu. Asante sana. Waefeso sura 2 mstari wa 12.
Katika yeye ninyi vile vile mnajengwa pamoja kuwa kao la Mungu katika Roho.
Kao. Mbona nao wanafinyole? Kao. Juu ukienda kwetu ukisema kao ni nini hiyo? Kwa hiyo tunazungumzia maskani ya Mungu. Sitarudi nyuma sana, muda wetu haturuhusu. Tumeanza ibada nyuma kwa visababu fulani. Tunaenda kuangalia namna gani maskani ya Mungu inatakiwa kuwa. Kidogo tu nizungumzie, niligusia sana kusema kwamba kila mtu ana maskani yake kwa kadiri ya uwezo wake. Kila mtu ana makao yake, maskani yake, kao lake kwa kadiri ya uwezo wake. Moja kwa moja nikaenda kusoma habari, tulisoma habari za Sulemani, nyumba ilikuwaje. Nitakwambia kwa haraka tu, hapajawahi kutokea mtu ambaye amejenga nyumba kama ile ya kuishi. Hakuna mpaka leo. Ilikuwa maskani yake.
Malkia wa Sheba alipoona hivyo vyote na majengo na nyumba na vitu vya mwake, Biblia inasema akazimia. Hapo hapo ukishuka kwetu utakuta mtu anaishi katika nyumba ambayo ni yake na anasema ni nyumba yake, kusubutu kuichoma unaenda kupake. Ni yae nyasi kuanzia chini hadi juu, nyasi hamu wake ndo kwake. Ukichoma ile nyasi mnaenda kushtaka, anakushtaka liunguza nini nyumba yangu, ni makao yake. Sasa hapa tuende tu moja kwa moja, tunazungumzia sasa makao ya Mungu, a dwelling of living God, maskani ya Mungu. Mungu ni mtakatifu. Ndio tunaanza sasa. Mungu ni mtakatifu, lazima makao yake iwe takatifu. Maskani ya Mungu lazima iwe takatifu. Walawi 19, Walawi 19, Walawi 19 mstari wake wa kwanza na wa pili. Leviticus.
I read in the book of Leviticus chapter
Leviticus chapter 19 verse 1 to 2.
Sorry.
Naanza kwa Kiswahili. Bwana, nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Amen.
Amen. I read in the name of Jesus Christ.
Amen.
The Lord also said to Moses, give the following instruction to the entire community of Israel. You must be holy because I, the Lord, your God, is holy. I am holy. Amen.
Lévitique chapitre 19, verset 1 à 2.
Lisons Lévitique chapitre 19, verset 1, 2, au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ.
Amen.
L'Éternel parla à Moïse et dit,
Vous pouvez serez ici. Approchez-vous ici. Oui.
Ah, okay. L'Éternel parla à Moïse et dit, parle à toute l'assemblée des enfants d'Israël, et tu leur diras, soyez saints, car je suis saint, moi l'Éternel, votre Dieu. Amen.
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 Je suis saint. Soyez saints. Muwe watakatifu. Unaona, niliposoma hapa hii bado neema ya Yesu Kristo. Na hapa wanaanza kupewa sheria. Misri hakukuwa sheria yoyote, lakini walipovuka bahari ya Shamu wakapita kuingia tu jangwani, mambo ikabadilika, wakapewa sheria. Hata hivyo Mungu anawalazimu kuwa watakatifu. Huku ni Agano la Kale. Hiki ni kitabu cha tatu cha Musa.
Sababu gani tuwe watakatifu? Yeye mwenyewe atakuwa kutuikala amo ni mtakatifu. Ndo sababu moja tu. Hiyo moja tu. Ndo anasema hapa, mtakuwa watakatifu. Kwa nini tuwe watakatifu? Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Maskani ya Mungu, maskani ya Mungu itakuwa takatifu sawa mwenye nayo. Sio kama mwanadamu sawa mimi hapa navaa suti kisha ongee nyumbani mwangu viozo. Trash can iko nafanya wiki nzima haiko emptied. Inanuka kufungula lakini ikitoka nje niko na suti. Utakuwaje na suti huku ndani kuna nuka nuka? Eh? Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mungu ni mtakatifu, hawezi ikala kwenye trash can inanuka, hawezi. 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 Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tujifunze. Yesu anasema hamjifunzi hata kwa asili. Even the nature doesn't teach you anything. Ndio Yesu anauliza. Asili tu. Utakaaje nyumba ukifungua tu kale ka bwana kaite cabinet. Sinki kufungua sio vizuri. Sio vizuri. Kama vile tu Biblia inatuambia tutakuwa wasafi, sio roho tu na mwili. Lakini usafi wa mwili sio mpaka ujichubue. Hapo sasa unakithiri. Usafi ni kukoga na sabuni, jipake mafuta yako, unakuwa msafi. Na baadaye tena ukitoka jasho, koga tena, unakuwa msafi. Mtu mmoja aliokoka alikuwa satanist, alikuwa mwana mashetani, alikuwa mtumishi wa shetani. Na tunawasikia wengi, lakini acha niseme huu mmoja. Alituambia hivi, aseme nyumba yenye iko chafu, nyumba yenye iko chafu. Anasema buchafu hapana wa roho, mwili. Alafu ukienda kukwe ya nyumba pale au pale kwenye kona kwa juu kuko nyumba ya buibui, spider web, tande tande ndio tunaita kwetu. Basi ile ndo aeroport. Mchawi anatoka kwenye anatoka, akiingilia pale ndo inaonekana wazi. Wewe unaiona tu ni kadogo mla, lakini katika ulimwengu wa roho wale wa jamaa wale washenzi wale wanaona ndo wanapitia pale. Tande tande web, spider web, nyumba ile ya tande tande ya inzi buibui, uchafu. Safisha, kamata kifyagio, safisha uchafu. Okay, usibebe mbali kwamba hata kama mtu ni muombaji na anafunga, muombaji anapaswa kuwa msafi na ndani ya nyumba. Tusidanganyane. Kuwa muombaji na kufunga sana, kusema ndio wache sana nyumba yote, nyumba nayo ifunge siku tatu bila kufyagiliwa. Inafunga nayo. Nyumba nayo inaingia mafungo. Bwana asifiwe sana. Aseme we funga nyumba isifunge, safisha nyumba. Safisha nyumba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maskani ya Mungu ni sisi, ni wewe, ni mimi. Lazima, it must to be holy. Takatifu. Mtu mweko naniuliza hapa na wewe unaniona sema nako wewe unasimama hapo uko mtakatifu. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Nakwambia ndio.
Ananiuliza unajuaje? Najijua mwenyewe. Dhamiri yangu hainishitaki. Nimetengeneza. Si ndio maana tunafyagia fyagia. Nakwambia hivi, ukifyagia leo, usipofyagia kesho utakuta lundo, vumbi kona kule. Maisha ya kiroho ya utakaso ndio hiyo. Ole wako kama ulitenda dhambi na unashindwa kuiungama. Unawakia mchafu na Mungu hawezi kaa ndani yako kamwe. Tunaishi maisha ya kutengeneza, na ndio maana tunajiepusha kukwaza hivi hivi. Lakini nikifundisha hapo nakwazika au nikwazikie mimi mwenye alinituma kutoa neno ndio nakwazikia na unakoma kama utatengeneza. Wakoma bibi. Bwana asaidie sana.
Amen.
Kwa miaka iliyopita, niseme miaka 20 iliyopita au 30, nisingeweza kusimama mbele ya watu nikasema haya. Kwa hiyo kuna mtu ananituma niseme. Ndio maana lolote nitakalolisema hapa linatoka hapa kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Unakwazika, imekula kwako. Tengeneza. Na ndio utakaso. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio. Ukisoma kitabu cha Warumi, Waebrania. Waebrania 12:14 ndio inanionyesha kama kumbe utakatifu unatafutwa kwa bidii. Eti tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Yaani utakatifu nao unatafutwa kwa bidii, ambao mtu hatamuona Mungu asipokuwa nao. Watakatifu wako duniani na Yesu atakuja kuchukua watakatifu. Ukikubali, ukikataa, shauri lako. Lakini Mungu anaambia Musa, sema na wana kusanyiko lote au mkutano wote wa wana wa Israeli kwamba Bwana sema mtakuwa watakatifu, kwa maana mimi Mungu Bwana wenu ni mtakatifu. Kwa hiyo maskani ya Mungu unadumu mtakatifu usiku na mchana, asubuhi na jioni, unadumu mtakatifu. Utakatifu unatafutwa kwa bidii, sio kwa legelege. Mtu alikukosa, unajua alikukosa, akakukwaza, mwendee mwambie Bwana unisamee, ulinikwaza, nilikwazika, nilikunungunikia. Kama naye hatajitambua, kale tu ndo kalikukwaza, pole sana, mwache hivyo. Wewe upite unamuelewa kama huyu ni mtu mwingine. Haujawahi kwenda kutengeneza kwa mtu bwana, naomba unisamee, ile saa ulisema sikufurahi. Kumbe ilikukwaza. Pole sana. Unakwazikiaga kadogo tu. Yaani hatambui kwamba kukukwaza wewe inaweza kumfanya kukosa mbingu. Lipo ipo. Kipo ipo. Mtakatifu unatafutwa kwa bidii. Haiji tu kutoka mbinguni, oh, na kwa mtakatifu. Wewe ndio una search. Unatafuta kwa bidii. Kuna aina za kutafuta. Mtoto mtume kikombe pale. Sikioni. Hicho hapo. Sikioni. Haangalii kwa bidii. Kwa hiyo Mungu atusaidie tutafute utakatifu kwa bidii, sababu Mungu anasema imetupasa kuwa watakatifu, sababu yeye mwenyewe ni mtakatifu. Sisi ni maskani ya Mungu. Kwa mujibu wa Waefeso sura ya 2 mstari wake wa 22. Mungu anakaa na alikatalaga wa watu, hawezi kaa katika nyumba iliyojengwa na mikono ya mwana. Sasa atakaa wapi? Kwa yenye alijijengea yeye mwenyewe. Ndo wewe, ndo mimi, ndo wewe. Haleluya.
Amen.
Amekujenga. Na Zaburi inaniambia aseme nimeumbwa kwa namna ya ajabu. Ni wa ajabu ndo ameumba. Kwa hiyo ameumba kitu cha ajabu mwanadamu kuwa maskani yake. Petro wa kwanza Sura ya kwanza na mstari wa 16. Waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote, sura yake ya kwanza na mstari wake wa 16.
I read in the book of 1 Peter chapter 1, verse 16, in the name of Jesus Christ.
Amen.
For the scriptures say, you must be holy because I am holy.
Amen.
Amen.
Premier épître de Paul, chapitre 1, verset 16. Pierre. C'est Paul.
Lisons le premier épître de Pierre, chapitre 1, verset 16.
16.
Au nom puissant de Jésus,
Amen.
Amen.
selon qu'il est écrit, vous serez saints car je suis saint. Amen.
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 Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo hakuna mtakatifu duniani. Sawa. Si wewe ndio unasema, lakini maandiko yashasema tutakuwa. Iko condition. Hakuna negotiation. Lazima mtakuwa watakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu. Imeshaandikwa, imeshaandikwa. Uweze sasa, usiweze sasa, shauri ni kwako wewe. Bwana asaidie sana. Inawezekana kweli mtu kuwa mtakatifu? Ndiyo, inawezekana. Ndiyo, inawezekana. Haleluya.
Amen. Amen.
Kweli inawezekana mtu asiwe na dhambi. Wewe maana wewe uwezaji au uwezaji hata kadogo. Hey, oh, unakutana na mtu ameshupaza na shingo, haiwezekani. Neno la Mungu linasema hivi, Wafilipi 4:13. Wafilipi sura ngapi?
4.
Mstari wa ngapi?
13.
Inasemaje? Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwisha.
Amen.
Kama hauna anayekutia nguvu, kweli utakatifu kwako hakuna.
Amen.
Ni kwa yeye tu atutiaye nguvu. Nguvu anazotupatia ni tofauti na nguvu unazofikiria. Ni nguvu za kumpinga shetani na anakimbia. Neno la Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo huyo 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 mwenye maskani ndo anakupa nguvu ya kuishi utakatifu, ya kuweza mambo yote. Huyo huyo, hakuna mwingine anaweza kukupa nguvu ya kuishi utakatifu, hakuna. Mwenye maskani yake ndo anasafisha nyumba yake, ndo anaweka rido zenye anapenda, ndo anaweka carpet nyumba yenye anapenda. Kama haitafanana na kabati, tapi ndo anapenda. Yaani tapi yenye anaweka mwenye maskani yake. Nasema hivi, mwenye nyumba yake anawekaga tapi carpet kwa nyumba yake yenye yeye anapenda. Huko mwingine unaona, baba sha, hii ndo tapi gani? Ndio yenye nilipenda. Utaitoa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mama Makulata, rido za wapi hizi? Mbona hazikonkordea hata na mabiti yako mama Makulata, songeni na nunua zile zitoka Dubai. Mama mami, hizo ndo nilipenda mama. Utazitoa. Utazitoa. Mama Kapalata, acha hiyo. Ashapenda kapeti. Lakini sisi leo tuko tunatoa tapi yenye Mungu aliweka kwa maisha yetu, tunabadilika ingine. Uone kwa tuko wajinga kupita kiasi, tena wajinga kweli kweli. Na afadhali wajinga, wapumbavu kweli, yani kupindukia. Nyumba ya mwenyewe unaweza ibadilisha rangi.
Anasema usitobole, unatobola. Jamani, acha niwaambie, nitaendelea kuambia. Mungu angewaumba wamama na masikio ya kutoboka, wangekuwa wanatafuta nguvu zote za kufunga ile matundu. Hii ndio niko nakwambia ni kweli. Kafie kanazaliwa kanatoka tu. Beautiful baby girl. Amen. Kuangalia kulikio tundu, kuangalia kushoto, kuume tundu. No way. Haiwezekani. Mtoto anazaliwa na masikio ya kutobolewa. Maajabu. Mimi nakwambia hivi, ba journaliste wataitwa. Waandishi wa habari wataitwa. Wapiga picha wataitwa, wachukue picha. Mtoto amezaliwa na masikio imetobolewa. Hii nakwambia ni kweli. Lakini sasa mwenye maskani anafanya maskani itoke gisi imefanywa na yeye mjenzi wa maskani. Unajua maandiko matakatifu yaliandikwa, mimi sikuwepo na wewe haukuwepo. Alafu wewe hukuzaliwa uko mtu mwokovu, yani unaokoka. Inawezekana umezaliwa katika jamaa la Kikristo. Inawezekana umezaliwa katika jamaa ya kipasteri, kibishop, sawa? Au mama yako muombaji wa nguvu, anaomba milima inatoka kwenye iko inaenda baharini. Mpaka hapa ya kufanya kwamba umezaliwa umeokoka. Wokovu ni wa mtu binafsi. Kwa hiyo lenye liko hapa ni sisi, ukifikia uokovu, ukifikiria toba, limeshaandikwa tayari. Wewe ni kwako kufuata. There is no any excuse to the word of God. No discussion, no debate. Hakuna mjadala au majadiliano. Hakuna deba. Yes, mimi hapa Bwana nakubali, nafuata. Ndio ilivyo. Na hii ndio inaleta moja ya vioja, sio vioja, marutubisho ya utakatifu, kukubali neno jinsi lilivyo kwanza. Unaona wamama mtanambia, pika chakula, mboga, nasema mboga, iwe nyama au samaki. Mafuta mnajua, sitatoa maelezo. Kisha unaweka kila kitu, unafunika, inatokota. Kwa ujuzi wako wa upishi unajua sasa kimesha uivya. Nenda sasa uonje mboga yako, kumbe hukuweka chumvi. Ngoja, ngoja. Utapiga kelele, mboga tamu sana. Bwana saidie sana. Maisha yote, yote ya kiroho, yote, yote. Yote. Huduma zote za kiroho. Simama hapa, fundisha, hubiri, ongoza mkutano, uwe na mega church, kanisa kubwa. Bila utakatifu ni mboga zimepikwa rojorojo safi, hamna chumvi. Hamna chumvi. Huduma hii si sawa. Kazi hizi haziko sawa. Kwa kukosa tu utakatifu. Sababu unayefanyia huduma ni mtakatifu, wewe hauna utakatifu. Ni kweli kuna watu wanafanya huduma na si watakatifu, wapo. Hawajitambui, hawawezi kuishi maisha ya toba, kutengeneza, hamna. Kukwaza kwake ni kawaida. Usinizoee peti. Nilianza hii kazi mama yako hayazaliwa. Na baba yako nikikumbuka ndio alikuwa mwanafunzi wa kwanza wa École de Dimanche. Usinizoee peti. Tena hii generation mmelaaniwa mweye. Haiko hivyo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tuwezeshe.
Amen.
Kwa hiyo maskani ya Mungu lazima iwe kama Mungu mwenyewe. Nimesema hivi, Mungu si kama mwanadamu. Mtu anavaa suti kumbe ni mwake pachafu. Basingo mko hapa wenye myaoa au kuolewa, sababu Amerika hata binti anakuwa na kwake, binti iko na kwake. Msingi ya singo ni wa 1 kwa 100. Utakuta sinki yake ni safi, anakuoshea masahani. Utakuta masahani ya siku 3-4 iko pale msingi. Inzi jirani, mabuu yale jirani. Unajua mabuu Waingereza wanaziita nini? Mabats zile. Mud. Zina terire zinapanda. Sasa Mungu sio hivyo. Mungu sio hivyo. Mungu anataka mimi na wewe tuwe watakatifu. Na analazimisha, anasema mtakuwa, iko condition. Ni shurti. Mtakatifu ni mtu asiye na waa, ni mtu asiye na kunyanzi, ni mtu bila spot, doa. Takatifu isiyokuwa na kunyanzi wala doa. Bwana asaidie sana.
Amen.
Sababu Yesu atakuja kuchukua kanisa lisilokuwa na mawaa, safi, takatifu, bila kunyanzi. Unajua kunyanzi? Ulishamwona mzee wa miaka 100? Mzee wa miaka 100 kama ushamwona face to face, face to face, uso kwa uso, ana mawimbi mawimbi hapa ukote huku nyinyi nyinyi nyinyi, hizo ndo zinaitwa kunyanzi. Ya, ngozi inakuwa marulo rulo, hata akitabasamu hazinyooki. Unaweza kutabasamu hazinyooki, sababu ndo muda umefika ngozi kuwa na kunyanzi. Kwa hiyo kwa habari ya utakatifu, maisha ya mtu mtakatifu kwa roho yake hamna kunyanzi, hamna waa, hamna ila. Ila kwa Kiswahili kingine kasoro. Hapana hila. Ila. Ila kasoro, upungufu. Pili, Mungu ni mwaminifu. Lazima maskani yake awe mwaminifu. Twende haraka. Tunasoma Kumbukumbu la Torati, Deuteronome. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 7 na mstari wa 8 hadi 9. Deuteronomy chapter 7 verse 8 to 9.
I read in the book of Deuteronomy chapter
7 verse 8
7, verse 8 to 9.
To 9.
I read in the name of Jesus Christ.
Amen.
Rather, it was simple that the Lord loves you, and he was keeping the oath he had sworn to your ancestors. That is why the Lord rescued you with such a strong heart from your slavery and from the oppressive hand of Pharaoh, king of Egypt. Chapter 9. Do I continue?
No, 9, yes.
Okay. I read 9. Understand, therefore, that the Lord your God is indeed God. He is the faithful God who keeps his covenant for 1,000 generations and lavishes of unfailing love On those who love him and obey his commandments.
Amen.
Amen.
Only 9. Deutéronome, chapitre 7, verset 8 à 9.
Deutéronome, chapitre 7, verset 8 à 9. Seigneur Jésus-Christ.
Amen.
Mais parce que l'Éternel vous aime, parce qu'il a voulu tenir le serment qu'il avait fait à vos pères, l'Éternel vous a fait sortir par sa main puissante, vous a délivré de la maison de servitude, de la main de Pharaon,
Oui.
du roi d'Égypte. Sache donc que c'est l'Éternel, ton Dieu, qui est Dieu. Ce Dieu fidèle garde son alliance et sa miséricorde jusqu'à la millième génération envers ceux qui l'aiment et qui observent ses commandements.
Dieu fidèle. Génération. Amen.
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 Asante sana. Nasoma kwa Kiswahili Kumbukumbu la Torati sura yake ya 7 mstari wa 8 hadi 9 katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu. Acha nianze 8, nimeanza kwa 9. Bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake aliowaapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa mfalme, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. 9. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Amen.
Amen.
Unasoma nini hapa? Mungu ni mwaminifu. Tunasoma sasa hivi. Hauna Biblia? Bwana Mungu ni mwaminifu. Uaminifu wake inaonyesha jinsi anatimiza ahadi na uwapo. Akiapa lazima atimize. Anasema sitakuacha wala sitakusahau. Akisema hivyo na anasema. Sasa hata hivyo akisema hata kuacha wala hata kusahau, anakuambia wakati gani? Wakati uko katika mawasiliano na yeye. Ukivunja mawasiliano, si unamwacha? Naye anakuacha. Lugha moja kule Kutundo inasema ukugulu kukizilondo kundi. Aseme mguu inafataga nyingine. Hiyo hiyo lugha inasema aseme, ni lugha moja kule Kongo kule. Aseme ubugu makulianua. Yaani sio kwamba changu chako, chako chako. Yangu ni yako na yako ni yangu. Ndio hivyo ilivyo. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo maskani yake kama vile wewe na mimi yatupasa kuwa uaminifu. Uaminifu kabisa. Hata kama mtu akikwambia I don't trust you, whatever, we baki mwaminifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu. Akiahidi anatimiza. Kiapo chake alikisema anakitimiza. Akipanga hapangui. Mpango wa Mungu unaweza kuukwepa kwa ahadi zake, lakini kwa adhabu haukwepi. Hapo ndo kwenye mambo watu muwe mnatia akili. Mungu akipanga kukubariki, yeye hatapangua. Wewe unaweza kukwepa akakuacha, baraka zikakupita swatu, lakini akikusema nitakuadhibu, hautakwepa.
Bwana saidie sana. Akisema nataka kukuchapa, uende mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, atakutandika tu. Lakini akisema nakubariki, ngoja, haungoji, unakwepa, basi zinapita hizo. Unaelewa hicho? Ninafafanua vizuri. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Muda ukifika wa kutimiza ahadi alizoziahidi unafika. Uliyeahidiwa ukitoka kwenye maskani haupati hizo ahadi, zinapita swatu. Lakini akisema nitakutandika, nitakuchapa, utoke kumstari ubaki kumstari, atakutandika tu. Hapo ndo mambo inakuya shida kwetu. Inaeleweka? Maskani ya Mungu lazima uwe mwaminifu, sababu Mungu ni mwaminifu. Baki mwaminifu kwa Mungu. Siku hizi tunakosa uaminifu. Ninakonesha meno, nikifika mnyumba na mke wangu, wewe ndio uko mkinywa. Ule frere ni hatari. Usinionyeshe hata na meno, nisikuoneshe hata na hiyo meno. Nibakie hivyo hivyo tu. Bwana asaidie sana. Soma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10. Usikie sasa jinsi neno sasa linakwambia. Mungu aishasema, neno la Mungu ishasema Mungu ni mwaminifu. Sasa wewe sasa na wewe unatakiwa kuwaje? Ufunuo, Revelation, Apocalypse de Jean. Chapitre 2, verset 10.
I read in the book of Revelation, chapter 2, verse
10, only verse 10.
Okay. Verse 10 in the name of Jesus Christ.
Amen.
Don't be afraid of what you are about to suffer. The devil will throw some of you into prison to test you. You will suffer for 10 days, but if you remain faithful even when facing death, I will give you the crown of life.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Asante Yesu, niwezeshe Bwana. Hallelujah.
On peut lire en français, Apocalypse chapitre 2, verset 10, au nom puissant de Jésus.
Amen.
Amen.
Ne crains pas ce que tu vas souffrir. Voici, le diable jettera quelques-uns de vous en prison, afin que vous soyez éprouvés. Et vous aurez une tribulation de 10 jours. Soyez fidèles jusqu'à la mort, et je te donnerai la couronne de vie.
Soyez fidèles De la vie.
Amen.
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 Nasoma kwa Kiswahili katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ufunuo sura yake ya 2 na mstari wa 10. Huo mstari mmoja tu. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wandugu, uaminifu unatakika kwa kila maskani ya Mungu. Watoto wawe waaminifu kwa wazazi, wazazi wawe waaminifu kwa watoto, wamama wawe waaminifu kwa waume zao, waume wawe waaminifu kwa wake zao, waumini wawe waaminifu kwa uongozi wa kanisa, na waongozi wa kanisa wawe waaminifu kwa waumini. Iko reciprocal. Hallelujah.
Amen.
Hey. In flesh aller and in flesh de retour. Relation équipotente. Bwana saidie sana.
Amen.
Hey. Uaminifu unahitajika Unafaa, unastahili, ni lazima niwe mwaminifu. Sasa maandiko yananiambia hapa nisiwe mwaminifu leo na kesho, hata kufa. Ndio maana maandiko watu kwa wanakimbia kimbia huduma tofauti kama hizi. Yaani nitakwambia hivi, mama ambaye unaleta mapeka au baba ambaye unaleta jeuri kwa mke wako, mnaachana. Watu wako na maswali hapa juu ya mandoa, wanataka maandiko iwafate wao, iseme jinsi wanavyofikiri, wanavyowaza. Maandiko ifate jinsi wao wanapenda. Mtu mmoja aliwahi kuniuliza hivi, nataka kuisema hapa unisikie. Kumbe tunaruhusiwa no, kumbe mtu anaruhusiwa akimfumania mke wake katika uzinzi, Biblia ndo anasema maandiko namruhusu kama ampe hati ya talaka, waachane, certificate divorce, na kisha akimwacha anaweza kuoa. Namuuliza inaandikwa wapi akishamwacha aoe? Hiyo tu ndio verse unaambie. Na akimwacha, akimpa talaka aoe, unionyeshe kwa inaandikwa. Nataka kusema haya maneno bila kumumunya, bila kubwabwaja. Yesu anasema hivi, Musa aliruhusu. Mnanikulia unaona kuko vitu, Bwana atusaidie sana. Kuko vitu wachungaji vingi leo banaviacha muendelee navyo sababu ya mioyo miko migumu. Hivi leo nikikwambia we kijana, acha kufanya hiyo mabego, acha kujikatakata nywele sawa Tupac Shakur, acha kujikatakata hizo nywele sawa vile Puff Daddy, eh? Acha. Unaendelea na kuacha. Moyo mgumu.
Gumu.
Biblia inasema Mungu analeta hukumu kwa wanaonyoa denge. Denge inaandikwa. Denge ni kuchapa hapa, unachapa hapa, unaacha nywele kule. Kadogo tu hapa. Ni denge. Mungu analeta hukumu kwa wanyoao denge. Inaitwa denge. Kwa fire. Sasa nakuonya leo, mwaka kesho nakuonya, kesho yake nakuonya, hauonyeki. Moyo mgumu na kuacha uendelee. Bwana asaidie sana.
Amen.
Yesu anasema hivi, Musa, ukisoma hivi napenda si Yesu alikamata pause. Aseme Musa aliruhusu kupana hati ya talaka. Kisha Yesu anajibu hivi, Musa aliruhusu kwa sababu ya mioyo yenu migumu, lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo. Sababu yeye aliwaumba, alimuumba mtu mume na mtu mke, nao wawili si wawili tena, watakuwa ni mtu mmoja, mwili mmoja, mwili mmoja. Bwana usaidie sana. Mwili huu, yaani mimi natulia one, yaani hii mkono hii haiwezi enda kulichafu yake, haiwezi. Naweza jipiga mie kweli. Hii mdomo hii haiwezi kumtukana. Naweza jitukana mie. Hii mdomo ianze hii itukane huyu. Bwana usaidie sana.
Amen.
Sasa leo kizazi hiki ni kizazi kenye shingo ngumu. Lakini sasa Mungu ashukuriwe sababu anaendelea kustir up mioyo yetu, anayachemsha mioyo yetu. Tuwaambie kweli, ni kweli na kweli. C'est vérité kaka vérité tokoyebisa bino. Na ndako oyo tokoyebisa bino kaka vérité na vérité ya liloba Nzambe. Yaani ukweli wa neno la Mungu ndio tutaendelea kuambia. Muwe waaminifu. Wanafunzi kwetu tunalipa school fees, minerval. Mwanafunzi mmoja ili sikukuwepo niliambiwa. Lakini najua tuko wengine tulipita muhivyo zamani zile.
Baba, balitufukuza. Balikufukuza, ukwenda kwa masomo wewe, balitufukuza juu ya nini balibafukuza? Anajua alishalipa inaitwa Minerval. Akasema walitufukuza juu ya Minervium. Anaelewa. Balibafukuza juu ya nini? School fees kule wanaita ni Minerval Kifaransa. Akajua babake ashampa pesa, akaenda kulipa hiyo Minerval. Sasa hakukuagi ili neno alitamka alikuagi. Asema alitufukuza juu ya Minervium. Katoto si kaaminifu kwa wazazi. Bwana asifiwe sana. Mimi yanipasa kuwa mwaminifu kwa Mungu na kwa wanadamu. Na ndio maana anaambia maandiko Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 kwamba niwe mwaminifu mpaka kufa. Fidèle jusqu'à la mort. Sasa angalia kile kitakuya, kisha ukifa mwaminifu unapewa taji gani? Taji gani?
Ya uzima.
Taji ya uzima. Kakitu kadogo unakosa uaminifu. Nilikutana hapo. Ulikutana hapo? Haikukuwa hapa, wewe ndio uliweka hapa. Nilikutana hapo hiyo. Kadogo, kadogo. Ukifanya kosa mnyumba, kubali kosa yako. Huo ni uaminifu. Bwana asaidie sana.
Amen.
Ukifanya kosa, awe baba awe mama, awe mtoto awe mzazi, ukikosea kubali kosa lako. Huo ni uaminifu. Ni uaminifu wa masikani ya Mungu. Kubali kosa lako, hutachinjwa. Si tunaogopa tu kifo, hatuogopi Mungu. Wakati Mungu ndo ana uwezo wa kufunga mauti na kufunga na wewe, anabagonganisha pamoja. Bwana asaidie sana. Zamani kwetu mtasamini na reference kwa kwetu sana. Nafikiri hata leo vingali. Mama katika kusukula vyombo vyake anavunja glasi, anasema iliniponyoka. Mtoto katika kupanga zile glasi mkabati, moyo kivunjika, hana akili. Akili yako kwa wewe. Mtoto anasukuma kule. Nusu pone pone na chakula magharibi ananyimwa. Eh? Ni kukosa uaminifu. Ulivunja jana Mama Catherine. Mama George, wewe ulivunja jana, katoto kanaangusha. Hauna akili, akili saa ya shangazi yake. Shangazi ashaletwa kwenye vere ilivunjwa. Wewe ulivunjwa jana, akili sawa ya nani? Hauko mwaminifu mera. Waaminifu, wakubwa tunakuwa waaminifu, wadogo tunakuwa waaminifu kwa Mungu na kwa watu. Bwana usaidie sana.
Amen.
Kabisa, adhabu zingine zinatolewa kukosa uaminifu. Usikuima mtoto chakula sababu alivunja sahani ya budongo. Sio njaa hapa obe. Ni roho. Bwana usaidie sana. Hii ni roho. Ni roho. Roho ile ile. Nitakwambia hivi, ni roho. Ni roho. Ni roho. Hapa unataka kuniambia hakuna mtu kunaficha chakula. Motema lukunya, mtima nyongo, ni roho. Eske hatutupi machakula mayalala hapa? Lakini kuna mtu bado anaficha. Ni roho. Nasema nini? Ni roho. Ni roho. Bwana usaidie sana.
Amen.
Roho yenye haina uaminifu.
Muda unakwenda, tutaendelesha wiki kesho. Tumeanza ibada nyuma. Acha nisome hii moja tu, alafu mafafanuzi tutaipata wiki kesho. Mungu ni mwenye haki. Haraka sana tunaenda kwenye Yohana wa kwanza 2:1-2.
I read in the book of 1 John
Chapter 2 verse 1 to 2.
chapter 2, verse 1 to 2, in the name of Jesus Christ.
Amen.
My dear children, I am writing this to you so that you will not sin. But if anyone does sin, we have an advocate who pleads our case before the Father. He is Jesus Christ, the one who is truly righteous. 2. He himself is the sacrifice that atones of our sins, and not only our sins, but the sins of all the world. Amen.
Amen. John, First John chapter, First John, premier épître de Jean, chapitre 2, verset 1 à 2.
Oui, lisons au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth.
Amen.
Parole de vie. Ce qui était dès le commencement.
Chapitre 2, verset 1 à 2.
Okay. Les petits enfants, je vous écris ces choses afin que vous ne péchiez point.
Petits enfants,
Et si quelqu'un a péché, nous avons un avocat auprès du Père, Jésus-Christ, Le juste.
Les justes. Hallelujah. 2.
Il est lui-même une victime expiatoire pour nos péchés, non seulement pour les nôtres, mais aussi pour ceux du monde entier. Amen.
Amen. Nasoma haraka. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya pili mstari wa kwanza na wa pili, katika jina la Yesu. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Unaona haya maandiko eh? Yote haya yameandikwa ili tukiyasoma na kuyaelewa tusitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristu mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Amen. Yesu ni Mungu wetu, yeye ni mwenye haki, na sisi natupasa kuwa wenye haki. Bwana atusaidie sana. Tutaendelesha wiki ijayo Mungu akitufikisha. Mungu wetu ni mtakatifu, Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwenye haki. Yanipasa kuwa mtakatifu, yatupasa kuwa wenye haki, yatupasa kuwa uaminifu. Mtu ambaye si mwaminifu hawezi kuwa mwenye haki. Mtu ambaye si mtakatifu hawezi kuwa mwaminifu. Yaani utakatifu ukianza hivi vinafuata, viko vyote vinaungamanishwa pamoja. Tunaepuka. Tutasoma kitabu cha Ayubu utakisikia. Mtu mmoja analeta mafundisho aseme hapana, Ayubu hakuwa mwenye haki. Na yale mapigo alimpata sababu alienjoy sana maisha mpaka akamwacha Mungu. Akaanza enda mabwati de nuit. Kwa mafundisho anakuja hapa, mwe makini, soma maandiko na kuomba Mungu ya tafakari. Kwa hiyo tunataka enda kuomba Mungu. Muda umekwenda sana, samani kwa muda wako. Najua una mipango mingi kisha ibada, lakini Mungu atuwezeshe, atusaidie tuwe watakatifu. Napenda kuomba na mtu mmoja hapa, mmoja tu ambaye anatamani kurudisha tena mawasiliano yake yeye na Mungu kwa utakaso wa moyo, Kwa utakatifu wa moyo, kwa uaminifu wa moyo. Ndio nataka niombe naye. Tutaomba pamoja na yeye, asimame kwenye iko. Tunapitia mambo mengi, mara unatenda dhambi unashindwa kuitengeneza na unadumu katika hiyo dhambi. Ni mzuri kutengeneza. Mungu anawapenda wanyenyekevu. Maana ya kutengeneza ni kukubali kunyenyekea na kujiona kwamba wewe ni mkosefu mbele za Mungu, unataka kutengeneza maisha yako ili uwe na mawasiliano mazuri na Baba yako ambaye ni Mungu mtakatifu, na wewe uwe maskani kweli kweli. Hapo ni kufyagia mabuibui zote, unasafisha sinki ya kiroho, unasafisha lavabo, kusema baignoire, nitavisema wiki ijayo. Maturu wa ndugu, acha niseme linakuja. Zamu za kusafisha baignoire. Unajua baignoire? Tunakuwa na, ukitaka kwenda kukoga shower unapandaga Kisha unanyosha keti kile kwa Kifaransa wanakiita baignoire, sehemu ya kuogea. Sasa mwache zile turu. Ni zamu yako kusafisha baignoire, muviache. Fanya hivi, ukimaliza koga, chukua muda wa dakika 5 hata 10 ukisafishe wewe. Kwa nini mwingine aje kusafisha uchafu yako? Mtanisamee, nataka kusema hili neno. Mnisamee. Ni nani akimaliza kufanya choo kubwa anamuita mwingine amsafishe? Ni sawa sawa na hivyo. Unajua vitu vingine mko mna vitu vingine hamjui. Nataka nikwambie hivi. Ni buchafu tena buchafu ya mwili yako. Mimi nikiwa sasa naanza no, hata uvale gloves hizi maga. Bongo yenu mwache hivyo. Iko buchafu. Na wachawi watawaonea juu ya mabuchafu. Okay, mnakoga leo, mnakoga kesho, ni wiki moja, kila wiki mtu kuja kusukula baignoire. Mimi nakwambia na maombi hauna. Atakuwa na kukamata ile mafuta ya kumwili yote ilibakia kulukuta baignoire, anaenda nayo. Unakoma. Unacheka. Ukimaliza kukoga, sikia. Ukimaliza kukoga, unamaliza kukoga, chukua time, gloves au kiga kenya umiagi na mtu kinunue kiko ni dola 3, ni dola 1. Usipoteze maisha juu ya dola 3 moja, dola 1. Safisha, kamata kabisa, safisha, safisha kabisa, kusibaki hata doa ya uchafu. Mwingine akija kukoga naye asafishe ya kwake. Hivi haukuwa unajua hii ndio kujua sasa. Hivi ndio kujua. Mimi nakwambia hivi, huna kwanza, hauna maombi ya kutosha. Maombi yako ni kusimu masaa 17 kwa wiki. Sasa unakoga, unaacha ile buchafu pale. Hauna maombi ya kumzuia asiingie, ataingia hata kuya kukitanda. Anaenda kule kubenyoa. Alikuja na vyombo vyake, ataifuta mzuri sana yote machafu yote anabeba. Weye. Weye. Ni Mungu tu mwenye rehema anatuacha, yani vizeze tuko tu hatujui kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Ukimaliza kukoga, safisha baignoire pale unamaliza kukoga. Sasa haiko turu yangu, utakoma. Utapelekwa. Unaishi Spokane, kiwiliwili, kivuli kisha kuwa Bilimani Malawi, Bilimani Lemera, Bilimani Mboko. Tuwe wasafi. Hii Mungu atanisaidia, nitaisema mara zote akifungua kinywa changu niseme. Tuwe wasafi. Hakuna mtu atenda choo kisha unamaliza choo njoo nisafishe. Hakuna mtu kama huyo. Ni sawa sawa na kukoga maji yale, ule uchafu ule ni ule ule. Tofauti tu ni wa ndani na wa nje, wote ni uchafu. Safisha. Sio wajinga wajinga tu. Nafanya hiyo kwangu, sio kazi ya Tulia. Yangu ni buchafu yangu, nasafisha mwenyewe. Na ninasafisha, nakausha na maji yote. Hakuna maji utakuta mle, pamekauka. Hii nakwambia ni kweli. Bwana usaidie. Nataka kuomba Mungu. Haujachelewa, unaweza kusimama tuombe, ujipatanishe na Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uko mwaminifu, uko mwenye haki, uko mtakatifu. Tunaomba sisi, yani mimi na huyu ambaye amesimama, Bwana tujiunge nawe kwa Kwa utakaso wa moyo uturehemu dhambi zetu, makosa, uzembe, udhaifu, upuuzi, vyote tumefanya kinyume na mapenzi yako, tukakosa utukufu wako, tukajitenga na utukufu wako, tukajitenga na utakatifu wako, tukajitenga na uaminifu wako, tukajitenga na haki yako. Bwana, tunaomba uturudishe tena. Tunatambua sisi maovu yetu na dhambi zetu zi mbele yetu daima, uzifute. Tunahitaji kuwa watakatifu, wakamilifu, wenye utakaso wa moyo kwa damu ya Yesu Kristo. Na kushukuru Bwana, utatuwezesha na kutusaidia, maana maandiko nasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Amen. Mungu atubariki.